Hilo ndo dimba la Dodoma Jiji, wana wa Dodoma Jiji wanapatikana hapo. Uwanja upo katikati ya mji kabisa. Hapa ndo anapopatikana Zidane. Kuna mtu mmoja Mtanzania anaitwa Zidane, ameleta taharuki. Zidane jina kubwa sana. Mtenje Albano hajawahi kutoka katika mkoa wa Tanga kimpira. Amekulia Kosti mpaka ukubwa wake, timu kubwa yeye Kosti tu. Kwanza kwao barabara ya saba, manake huyu ni kabisa ni kijana wa Kosti. Lakini Mtenje Albano katoka kaja mkoa wa Dodoma, kacha ya Dodoma, make Tanga watu wa pwani na kacha zao, kacha za Dodoma, vyakula vya Dodoma, make Dodoma samaki hivi tena wanaita perege 8,000. Kashazoea kula kibua yule, kazoea kula changu, kazoea kula sijui nani jodari. Leo hii aje kula perege. Tena tukamfuata Albano tuulize, je, hii situation ameielewa haraka, lakini why katoka Coast? Coast nahisi hakuna usalama. Twende tukamuulize.
Mustafa Simon. Haya, cheza tena Mesha Mtenje Albano. Albano anaweka kwa Joram Geveke. Joram Mtenje Albano. Zidane, Zidane Ali. Mustafa Simon. Haya, Zidane, mlinzi ya timu ya Azam, atengeneza tena nafasi nyingine, inawekwa kule, goal kick. Goal kick. Shambulizi la mwanzo kabisa kwa Dodoma Jiji, wakitaka kujaribu uimara wa mlinda mlango Idris Abdullahi. Ilitengenezwa ile nafasi, ikatibuliwa ile plani.
Wadau wakina Hafiz, sijui wakina nani, sijui wakina Kali, wakina nani. Bwana, mimi nikupona washikaji zangu, tunaangalia mechi ya Dodoma Jiji na Coast. Hapana, sio la Coast bwana. Mechi ya juzi ni nani, Mtenje na Mtibwa. Tumeangalia game, he. Mara Zidane anaingia. Akaanza kucheka yule mshikaji wangu mmoja anaitwa Hafiz. Hii nchi watu wanadharau hii. Wewe unajitaje Zidane kwa sababu gani? Hata wazaji wakubwa, yani kiwango cha Zidane na level alofikia, hata wazaji wakubwa wenyewe mtu kujiita Zidane anaogopa. Yani hao wenyewe mapro huko, mtu kujiita Zidane anaogopa. Lakini Tanzania hapa kuna mtu Zidane. Kwa hiyo maneno yakawa mengi sana, kama sikizeni. Mimi namfuata. Namfuata akatoe maelezo. Sasa kuja kuchimba chimba hapa naambiwa yule bwana hapana. Haya ni Zidane.
Ndio.
Bwana niko na Zidane. Sawa, niko na Zidane mwenyewe sasa hapa. Wapunguze jazba.
Sawa sawa.
Imekuwaje Zidane?
Mimi mzee wangu kwanza alikuwa anapenda mpira na alikuwa mshabiki sana mkubwa wa Zidane. Ndio maana akanibariki jina la Zidane.
Jina umepewa na mzee wako.
Mzee wangu kabisa. Baba mzazi.
Amekupa mzee wako ni AKA ndio jina lako?
Jina langu kabisa halisia na kuzaliwa.
Kwa hiyo mfano nikituma Tigo Pesa kwako itakuja Zidane.
Zidane Sereri.
Kwa hiyo kumbe wewe jina lako.
Jina.
Kwa hawa jamaa wapunguze jazba.
Punguza jazba.
Yaani mzee wako alikuwa anampenda sana Zidane sana. Mpaka imefika kipindi kabidi akupe jina lake.
Jina langu.
Kwa hiyo wewe uhusiki.
Mimi sihusiki na chochote.
Je, wewe ushawahi kumuona Zidane mwenyewe?
Ya, sisi unajua katika mpira wa sasa hivi umeendelea. Hata kama mtu anazaliwa leo, hata kama akipewa jina la mtu ambaye ni miaka 90, miaka 80, lazima atakuwa amemuona. Na kumuona kwake labda kwa kuangalia mtandao sasa hivi ya kijamii, kuangalia kwenye simu, kwa highlights zake.
Highlights zake zile nini?
Kwa hiyo hata mimi pia nilipokuja nikaona highlights zake, Sababu sisi tunazaliwa na yeye ndo anastaafu, tunamalizia mpira. Kwa hiyo tukufanikiwa kumuona kwenye TV, ila kwa kupitia simu, kwa kupitia highlight, mzee alimuona.
Ila mzee alimuona na alimvuruga.
Mzee si mtu wa zamani, alimvuruga vibaya mno.
Sasa mzee hajaona kwamba anakupa mzigo mzito.
Mzee wangu kwanza alikuwa mchezaji. Kwa yeye hakufikia level ambayo mimi nimefikia sasa hivi. Kwa hiyo kuna level ambayo alifika yeye akaacha mpira. Kwa naamini kwamba lengo la kunipa mimi jina la Zidane, alikuwa anaamini kwamba huyu mtoto anakuja kuriski kipaji changu, kwa sababu mimi nimezaliwa watatu. Kabla yangu mimi alipitia kakaangu, lakini hakumpa jina la Zidane kakaangu, akaja kunipa mimi.
Kwa hiyo maana wewe kuna kitu kipo.
Kuna kitu kipo na alikuwa anakiona, yani alikuwa na mategemeo zaidi yangu.
Mtenje anacheka.
Na mimi
We Mtenje huyu bwana unakuja manake wewe ulivyoona Zidane ukushtuka.
Nilistuka.
Ha?
Nilistuka.
Ulistuka?
Hapo nyamu mwite Zidane, mwita Zizzou.
Zizzou vile vile yani.
Zizzou. Hivyo hivyo. Nikastuka. Hata nikajiuliza kwa ajili ya rangi yake, mara Zizzou mwenyewe mweupe, huyu naye mweupe. Au vipi? Nikaangalia hivi boli lipo.
Mpira upo.
Mpira upo.
Na hapo kidogo afadhali. Basi bwana, nafikiri watu walionituma nafikiri wamepata jibu. Sawa eh? Kwamba wewe Zidane, kwa hiyo jina lako lilianza Zidane litakuja nani?
Zidane Sereri. Zidane Ali Sereri.
Wewe usiweke jina la mbele kama kuweka Zidane.
Mimi ndo nipewa halisia la kwangu.
Haina shida. Kwani jina si yuko mchezaji Tanzania kaandika jina la mama yake. Hivi ni nani hivi? Inaruhusiwa kuandika jina la nani? Au Kitanta yule kichwa maji Makame.
Tanta. Makame boy.
Makame kaandika Kitanta. Kitanta ni rafiki yake tu. Rafiki yake tu.
Ha?
Bwana we, mimi kwa Kitanta haba katika ukoo wao ni na nini?
Ukoo nini?
Kitanta mshikaji tu, yani mshikaji wake sana.
Kama mimi sasa nianze niseme Dody. Basi.
Waso jina lake Kitanta.
Dirisha dogo hapa nitaweka Dody.
Kwani inaruhusiwa?
Haruhusiwa, si majina tu.
Kwani hili jina litumiki kwenye nani? Kwenye
Kadi. Inatumika kwenye kadi.
Sasa mbona katika Kitanta kwenye kadi yameandikwaje?
Sasa si majina ya jezi yale.
Nazungumzia majina ya jezi yanatumika kwenye kadi?
Ndio. Kwa kwenye kadi.
Ah, kwenye kadi hayatumiki. Okay.
Kwenye kadi kama unaandika Dody sijui Abraham, sawa, huko mwenyewe utajua mwenyewe, utaandika tu D Junior ni nini wewe mwenyewe.
Okay. Ndo ulaa wako hivyo au? Nitalifanyia research, nitauliza.
Hapo sasa sijajua. Hapo sijajua. Lakini ni sawa, unaona kuna vingine vinakuwa tofauti tofauti.
Mimi nashukuru kwa kupata elimu. Kumbe hatutakiwi tuwe na jazba, tunatakiwa tuulize kwanza. Sio kila kitu tunakurupuka tu miasira tu hivi na hivi na nini. Kumbe jina kabisa lipo toka shuleni, kwenye passport ni na nini. Yaani kumbe mzee alivurugika na Zidane.
Mno vibaya sana.
Mimi naomba radhi na nawaombea radhi marafiki zangu ambao walikasirika. Kwa nini hajaandika Zidane? Kumbe Masemungu jina lako. Haya bwana. Wewe kabla ya Dodoma Jiji hapo ulikuwa wapi?
Kwa mimi mpira wangu nilianzia kwa under 20 Dodoma Jiji.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo msimu huu ligi kuu ndo mara yako ya kwanza.
Huu sasa hivi mimi msimu wa pili.
Msimu wa pili.
Lakini nilipandishwa ule msimu ambao kocha Masudi Juma 2021 unaishia.
Masudi Juma yeye. Dodoma wewe home.
Mimi nyumbani Dodoma, lakini nyumbani kabisa Kondoa.
Kondoa.
Kondoa ndo nyumbani.
Kwa nini Kondoa wote weupe? Hivi Kondoa kuna mtu mweusi?
Wapo weusi lakini ndo asilia wa rangi ni weupe.
Asili yenu inatokea wapi?
Asili yetu sisi ni yani zamani kwa ndo maana wanapaitaga Uarabu ndogo kwa sababu kulikuwa na chimbuko la Waarabu.
Acha uongo, mara kidogo hapo. Kuna visima vya mafuta huko.
Kule hatari baba. Kule ndo maana kutoa watoto wa rangi wa weupe.
Kwa rangi.
Kwa hiyo asili kule kuna Waarabu.
Ya zamani kwa asili ya babu zetu kwa zamani kulikuwa kumetembelewa na Waarabu, lakini ndo maana ukiangalia wa rangi wengi ni weupe. Ukija kuangalia hata kwa upande wa wanawake, upande wa watu wa kike, unakuta kuna asili kama inakuja Uarabu.
Bana nani Mtenje?
Sauti yangu naam.
Juzi kosi kafungwa umeshangilia. Wewe umeshangilia, umekuja kwenye pale kwenye chaki ukafanya hivi.
Tena hivi mtu ujue mtu akiwa anafanya hivi na mineno ujue inamtoka eh?
Bwana umemaliza eh?
Kwa hiyo Mtenje umeshangilia hivi na mineno inakutoka. Nataka kujua ile mineno gani?
Kushangilia nimeshangilia.
Kwani kuna nini eh?
Hamna chochote. Kushangilia nimeshangilia.
Mtenje. Hivi kabisa.
Nimeshangilia sasa nitaki kushangilia.
Kwani wewe pale nje ungeendelea kukaa kungekuwa kuna nini?
Dody, unajua sasa hapa sisi tunazungumzia kazi. Unajua mimi nipo kazini.
Haina shida. Tunazungumzia kazi.
Ndio.
Sikafungwa Coast goli la pili. Sawa eh? Picha yake ipo. Yuko mtu pale alikuwa amekaa tu hajanyanyuka.
Sasa alofunga mbona kaenda kushangilia?
Aliyefunga. Kafunga, sikafunga goli. Sasa acha
Yuko timu gani?
ha?
Yule alofunga yuko timu gani? Dodoma.
Yuko Dodoma Jiji.
Mimi niko wapi?
Dodoma Jiji.
Basi why nisishangilie?
Baadaye hii imeweza kuhoja hapa, kaangalia kipindi vizuri. Kuna mtu alikuwa hajanyanyuka. Ila wewe yani ile hivi ile mpaka meno unayang'ata, kuna maneno na kutoka maneno.
Yaani kama ana kitu.
Kwema.
Yaani kama ana kitu.
Yani kuna kitu.
Binadamu vitu vinakuwaga vipo tu automatically. Au sio bwana? Kila binadamu ana vitu vyake mwenyewe vinavyomsibu, vile vitu vyake vya nini?
Haina shida. Mtenje, maisha mapya kabisa kwako. Mtoto wa Kitanga, barabara ya 7. Sawa, umekulia barabara ya 7. Maisha yako yote Tanga, maisha yako yote Coast.
Maramba.
Hujawahi kutoka nje ya Tanga. Nafikiri mara yako ya kwanza, sio? Yaani unaonaje?
Kwanza ni jambo la kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Unajua unapopiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Lakini unakuja unakutana na challenge nyingine. Sio, unakuja unakutana na kina Mwana Kibuta wanavurugu, wasumbufu, kina Laizini, kina Zizzou, unakuja huku unakutana na kina Zizzou. Mimi kule nikutana kina, unajua unacheza mpira, unakutana kina Kibailo, sijui kina Ibulianga, sio? Kina Mamnyeto. Huku unakuja kukutana na jina Zizzou, Kibuta, unaogopa, unasema vipi eh?
Ndio. Majina ya ajabu.
Umeona bwana. Kwa hiyo kusema la kweli ni jambo zuri na nimekuja kwenye maisha mapya, alhamdulillah, maisha huku kidogo fresh yani.
Umeweza kuya cover fasta ya maisha mapya au bado kuna baadhi ya vitu?
Ya huku.
Kwa sababu yani wewe Tanga sana ujue.
Kusema la kweli maisha ya huku nime adapt faster. Kusema la kweli. Huku ni baridi tu.
Mbona Dodoma na maisha ya Tanga tofauti? Umeadapt vipi faster?
Amna, huku kuna barabara 6, kuna barabara 8, Tanga kuna barabara 6, barabara 8, barabara 6 ya 4, ngapi ngapi, mwisho 21.
Vyakula
Vyakula same tu. Yaani utofauti huku ni baridi kidogo, yani kuna baridi Dodoma.
baridi. Tanga kidogo joto.
Tanga joto, si bahari kwa watu wa pwani sie.
Samaki huku sio mchezo, samaki hivi kushingi 8,000.
Huku perege, huku unakula perege. Perege wako hivi sijui unauza sijui 8,000 sijui 10,000.
Na kule kwenu Tanga mshazoea samaki bahari iko pale hivi na hivi ni na nini.
Kibao. Tanga samaki kibao.
Sawa, hiyo changamoto ya kimaisha. Nazungumzia wachezaji, makocha, tamaduni ya timu. Maana hizi timu zote za Tanzania zina utamaduni tofauti. Hamna hata timu zinazofanana utamaduni. Zile kacha, kuna kacha kacha zile, kwa sababu kuna timu nyingine interview kama hii unaifanya hapa mpaka aruhusu rais wa timu. Lakini hapa nimeongea na manager tu, kaniambia baridi haina noma. Maana yake kila timu ina utamaduni wake. Vipi kuhusu tamaduni ya Coast na tamaduni ya
Kali kidogo. Hapa na very discipline. Hapa kwa serious Dody. Na nakwambia kwa serious mimi nimekaa Coast. Nimeona, nimekuja hapa Dodoma, naona. Hapa wana discipline, afu kila kiongozi anajua nini anafanya. Yaani hapa hamna mzamzaa. Yaani hapa kazi kazi. Hamna ushikaji.
hapa hamna ushikaji. Wako serious.
Wako serious sana Dody.
Bado unacheza sana rafu. Yaani wewe rafu utaanza kupunguza kucheza lini rafu? Sasa hivi kidogo afadhali rafu mbaya umepunguza. Lakini bado miguu yako inanyanyua nyanyua sana uwanjani. Unanyimia watu amani. Unanifahamu eh? Toka tukio la Yannick Bangala. Yannick Bangala ushawahi kukutana naye tena uwanjani?
Shakutana.
Mechi gani?
Mechi si Yanga na Coast. Shakutana na Taifa pale.
Yameisha.
Kabisa.
Amani, nafikiri hata kashasahau.
Pale tumeonana kwenye tunnel pale. Ah, Kapi, yes baba, how are you?
Dodoma Jiji vipi?
Tarehe 26 au tarehe 8 au tarehe 103.
Kwenye Dodoma Jiji. Wakati 29 tu pale mzee.
Ha?
Sometimes hata 22. Kwa wakati. Sio tarehe 150.
Umetoka Tanga umekuja Dodoma. Je, tuanze kutegemea kwamba sasa Mtenje Albano sasa anaanza ku make mimi ndio mtu wa kwanza alikuwa ananikera. Una uwezo katika viungo wa kabadi Tanzania, mimi sio wao, mimi nikiambiwa ni wataje watatu au watano, mimi Mtenje na kutaja.
Unaachaje sasa?
Ehe, kwa sababu gani? Umeona Watanzania tunapenda sisi kukariri. Umeona national team Algeria.
Ya juzi.
Namba 6 kacheza nani?
Bajana.
Muda alikuwa wapi?
Muda alikuwa bench.
Pale juu Muzamiru.
Mzamela.
Sawa eh? Ibidi Mao yuko wapi?
Bench.
Fullback ya kulia
Alicheza nani yule?
si yule mzungu Aji Mnoga.
Mzungu yule wa Ulaya, Mnoga, si Mnoga.
Ushanifahamu eh? Lakini vipi?
Timu imefanya vizuri. Tena imefanya balaa.
Kwa maana tuache kukariri, si ndio hivyo?
Watu wa Bongo wanakalili afu wanakuwa wenyewe kwa wenyewe tu. Haya, Dody wa nini?
Ehe.
Hayo sio maisha.
Kwa hiyo kumbe kila mtu anaweza.
Kila mtu anaweza tu.
Yaani kacheza sio pita manyanya hapa chini. Na kacheza fresh tu.
Kaua.
Kwa maana hiyo kumbe mpira kila mtu anaweza akacheza.
Kila mtu anaweza kacheza. Alafu lazima uappreciate kitu ambacho anakifanya mwenzio. Bajana kaupiga, alifanya balaa sana. Sana.
Alafu kafuata maelekezo.
Maelekezo. Yaani unaona kabisa mtu anacheza na toili kwa ajili ya national team, unajua? Sana. Kila mtu Dody, hata Zizzou akiamba bwana nenda kachukue winga hapo.
Sababu mpira ndio huu.
Nenda naua, nenda naua fresh.
Kwa hiyo sasa hivi Mtenje sasa tukutegemee sasa kuendelea kutoka sasa. Yaani sasa maanake ofa zije sasa hivi.
Inshallah.
Sio mambo ya zamani yale kwamba pale.
Mtoi.
Unajua tena kalia mtu wa Tanga. Sasa hivi maanake sasa biashara imeshaanza.
Biashara. Njoo mezani.
Piga kazi, ofa ikija tunasepa.
Tunaondoka.
Au sio bwana?
Ndio.
Kama zamea zamee.
Mbele kwa mbele.
Hapo sawa. Agesa punguza rafu.
Sasa wewe Dody kiungo gani ambaye?
Ubana acheza rafu acheze rafu.
Wanamjua mwenyewe.
Wewe kiungo gani Dody ambaye anacheza?
Anagonga eh?
Dody kiungo gani ambaye anacheza mzee akija anafanya hivi?
Usiingie,
Sio utafungwa wewe.
Amna. Alafu huku wewe sio captain. Lakini kwa refa lazima uende.
Lazima. Kwani Waarabu wote ni makapteni au wachezaji wengine ni makapteni?
Sasa refa ukimfuata si unapewa kadi, lakini wewe sio captain.
Hapana, si refa yuko kule. Bwana refa bwana hii ujue sio offside. Au refa ujue sio penalty.
Kwa mbali unamwambia.
Kwa mbali. Lakini ukiona kalegelegea unamfuata, wala refa ujue sio foul hii.
Sasa hiyo ni sawa, si kapteni kazi yake.
Sasa kapteni yuko mbali.
Anakimbiaga na kwenda.
Kapteni yuko nyuma kule beki wetu, sio bwana Agustino yuko mbali. Sisi viungo tuko katikati na tunamuona refa huyo hapa. Tumwache tumwambie Agu njoo. Hapa hapa. Sasa
tunamuita askari.
Huku mnamwita askari.
una slogan
Kosti bwana Kosti. Kosti kama mnaumwa. Sikilizani nyinyi Kosti. Naongea mimi. Hapa haongei Zidane wala haongei Mtenje. Sasa Mtenje anakujaje Dodoma Jiji? Maswali, yani mimi bwana Mtenje, mimi bwana na maswali mengi najiuliza kweli rafiki yangu. Sawa, haina shida, haya, sawa, haya. Mmemwacha Mtenje kaja Dodoma Jiji, haina shida. Mpira ndio uko hivyo, sawa. Haya. Hiyo replacement ya nani?
Pale kuna dogo fulani hivi wa under 20 anaitwa Matic Hussein.
Ndio kapandishwa juu.
Mechi hata tulivyocheza nao Dodoma na Coast alicheza. Ndio wanaita replacement.
Ndo kapandishwa ile. Ndo yani ndo
Kuna yule, yani kuna yule alipandishwa kile mechi alikuwa anacheza, afu kuna walosajiliwa, kuna Swamadu. Swamadu alikuwa
Abu Swamadu Mzanzibari.
kuna yule Kombo alikuwa JKT Ruvu Shooting Koti.
Wewe sababu kuondoka Coast ni nini?
Sababu ya kuondoka Coast Dody, yani ukitaka yani
Sababu wewe mtoto wa nyumbani haiwezekani kukuondoka hivi hivi.
story ndefu Dody. Yani nikikuhadisia siwezi, yani nikikuhadisia unaweza ukatoka na machozi.
Kama story ndefu usiisimulie.
Usisimulie, acha.
Lakini imefikia stage kwamba unajua kabisa kwamba mimi nisha grow up.
Basi bwana, achana hiyo.
Ah, okay.
Achana hiyo. Lakini safi, maisha mapya umeyapata, ndio cha msingi. Nataka mechi ya pili ya Dodoma Jiji na Coast pale nyumbani pale. Sasa hapa ndo nimeelewa hapa kwa nini ulikuwa unang'ata meno unafanya hivi, ndo nimeelewa. Kumbe kuna moja jumlisha moja.
Jibu imepata ngapi?
Wagosi wa kaya. Coast kila mtu anajua Coast. We, kila mtu anajua. Mpaka watu ambao wako sokoni kule. Sawa, cha msingi ni watu wacheze mpira tu. Au sio bwana?
Yeah, of course.
Safu ya ulinzi Azam, Mtenje Albano weka tena maridadi sasa, Zidane Ali Zidane.
Kuna kipindi Coast ulikuwa uchezi sana.
Hivi juzi juzi hivi kakati.
Ehe.
Wewe umesema tusihadisie. Nikikuhadisia utalia.
Basi acha.
Haki ya mtu haidhulumiwi.
Basi.
Hawezi kunifungia.
Na nyumba yetu vipi?
Ha?
Mjengo wetu fresh.
Fresh. Eh, mjango fresh.
Najua hapa tulichopata tumesogea, au sio? Haya bwana, bwana huyo ni Mtenje Albano, lakini Mtenje Albano nampa mechi kama mechi 10. Siwezi kukosa story, nitakuja tena. Yaani hawezi kucheza mechi 7 bila kupata. Kwanza asili yake ukorofi. Anakwambia kwa nini mimi eti refa anazingua hapa nimsubiri eti nimwambie kapteni njoo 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 njoo.
Bwana kuna kiungo mpole, namkata kauli. Kuna kiungo mpole. Kiungo gani duniani mpole? Gattuso sisha kumuona? Verratti
Viungo wangapi wapole bwana?
wa Man City. Rodrigo usha kumuona?
Rodrigo muda wote kachomekea yule jamaa.
Sasa wewe unajua maana kuchomekea?
Maana yake
Ehe, mwambie Zizzou.
kuchomekea maana yake?
Kama mtu wa kazi. Kama Tanzania unavyoona yule Max, si Max anachomekea, si nani? Maganga.
Wewe mbona uchomekei?
Mimi nilikuwa nachomekea Dody zamani. Sasa hivi ndo natoa. Sitaki watu wanikalili.
Kwa hiyo ukiingia unachomoa.
Nachomoa. Zamani kwa nachomekeaga. Sasa hivi nikajua sasa wamenoti. Wanachomoa sasa hivi. Nakuja napiga vice versa. Lakini dunia nzima Dody hamna kiungo mlaini wala hamna kiungo mpole.
Haina shida. Yaani wewe, yani ukorofi ndio tatizo.
Sasa ukorofi namfanyia nani? Mbona sigombani? Mbona sija kupewa kadi nyekundu toka naanza maisha ya mpira Dody. Mpaka leo sija kula kadi nyekundu.
Bana, nilikuwa na Mtenje hapa na Zidane. Zidane mmeelewa maana yake, na Mtenje nimekwambia zimebakia mechi 7. Nitapata tu story ya kumhoji vizuri. Sababu hawezi mechi 7 hawezi. Lazima atatokea balaa.